Unajua ili uwe shabiki wa Simba utakuwa nisikilize.
Wewe hutaki maswali leo?
Mimi nishafuzu, nimejenga historia, nimefuzu nikiwa ugenini. Nimejenga historia, nimefuzu nikiwa wapi? Ugenini. Yaani nipo ugenini mimi nafuzu mimi hapa. Nimefuzu nipo ugenini. Sio tia maji tia maji. Tunasubiria msiba saa 4.
Acha bana Mandala.
Msiba saa 4 tunausubiri sisi hapa. Kuna msiba unatokea na ule msiba usafirishwi, unazikiwa kule kule. Yaani ule usafirishwi kule kule.
Kwani wewe nao hawezi kupambana wakarudisha matumaini yao?
Wewe apambane wapi? Unajua sisi Simba tunapoongelea Simba tunajua tekniki za michuano ya kafu, tunamaanisha. Tunapokuambia Simba tunajua tekniki michuano ya kafu tunamaanisha. Ulimuona Fadlu alichokifanya pale leo?
Kipi cho?
Baada ya kupata goli Fadlu hujagundua kuna kitu kakifanya hujakiona.
Hebu tuambie Mandala.
Kuna mtu alitoka kaingia Okejepha, haujaona?
Agasti.
Wao kuna mtu alitoka kaingia Okejepha. Unajua Okejepha anaenda kufanya nini? Anaenda kuleta kuna kitu kinaitwa balance of football. Balance of football. Simba tuna mifumo tofauti tofauti. Tumeona mfumo tulioingia nao kipindi cha kwanza, tuliingia na mfumo ambao unaitwa kitaalamu. Sasa hapa narudi kwenye mambo yangu sasa ukocha. Hapa ndio kwenye mambo yangu nini ya ukocha. Tulikuwa katika mfumo unaitwa RTK formula. Mfumo wa RTK formula. Mfumo wa RTK formula kama uliangalia dakika 15 Simba iko inashambulia sana. Inashambulia baada ya Bravo, baada ya kutusoma sisi akaanza kutubadilishia nini mfumo, akaanza kutumia mfumo wetu sisi. Tukabadilisha mfumo, tukaja kwenye mfumo wa Total Station Formula. Total Station Formula ndio maana akatoka yule kiungo akaja kuingia nani? Okejepha kuja kubalance team. Hiyo kitaalamu sasa. Kwa hiyo Simba si katika michuano hatunaga sisi pressure. Kila siku nasema Simba ukishaona imeingia tu makundi tayari porobo. Juzi nimeongea sina kijana wangu huyu hapa. Nilimwambia Simba ukiona imeingia makundi tayari Simba ipo robo. Hatuna mahesabu sisi ya kwenda robo finali. Yaani Simba ikiingia makundi viongozi wanajipanga kutengeneza mazingira kuingia nusu finali. Tayari ndio maana Simba tutumika kuleta, hatuhesabu vidole. Mashabiki wa Simba si vidole vyetu virefu jamani hivi hapa. Hatuna mpango wa kufanya hivi sisi. Sio kama ndugu zetu vidole vyao vya sasa hivi. Yaani shabiki wa Yanga vipingili hivi hamna, hivi hapa. Hamna hivi. Kwa ajili ya kufanya hivi.
Vimeenda wapi?
Wewe muda wote upo hivi. Vipingili vitakuwepo? Hakuna vipingili. Sisi hatuna mahesabu hayo. Tuna arrangement of football, arrangement, yani mpangilio. Tunapoongea neno arrangement ni mpangilio. Timu imefuzu kule. Nishafuzu mimi tayari. Nacheza bonanza tu hapa.
Mandala, hapo hapo timu imefuzu, lakini kama roho zilikuwa juu hivi. Che Malone Fondoh ameendelea kurudia makosa yale yale ambayo kwa siku za karibuni hasa kwenye michuano ya kimataifa amekuwa akiyafanya. Labda na Simba siku haitokei siku akaja kuwa gharimu ambapo mko katika hatua muhimu.
Ujue Che Malone ni mchezaji, afu pia ni binadamu. Binadamu wote anafanya makosa. Mpira ni mchezo wa makosa. Siwezi kumlaumu kwa makosa aliyofanya. Yaani Che Malone anatuokoa sehemu ngapi sisi?
Mara ya tano hii anafanya.
Sawa anafanya ni binadamu. Yule binadamu si hatuwezi kumhukumu kwa makosa haya ya kawaida tu. Haya makosa ya kawaida mchezaji wote. Kuna wachezaji hadi wanajifunga, kina Kijiri wanajifunga. Huwezi kumlaumu mchezaji. Alafu sisi Simba yaani mpira wote tushauacha huo shamba. Simba inacheza modern football. Modern football unaelewa maana yake? Expansion. Yaani tunapiga zile total station and RTK formula basi. Yaani Simba tutumii nguvu kubwa kwenye mpira. Soft football, soft. Kuna hard football and soft football. Mpira tutumika kuleta sisi. Sisi vidole vyetu vifupi jamani, havijavunjika sisi. Sisi hatutumika kuleta. Leo tunatarajia saa 4 sasa ndio inaanza sasa ule muda wa hivi ule. Hapa tukienda hapa kifungwa hapa, tukifungwa tunarudi huku. Na wakipigwa tu, narudia hii kauli jamani. Kama watu hawafahamu kitu. Kama hiki kitu Yanga hafahamu. Kama Simba kule alivyofuzu kule ugenini. Ndio mara ya kwanza Yanga anaandika historia ya kutolewa akiwa wapi? Ugenini. Kwa sababu akipigwa tu no choice. Narudia, Yanga akipigwa kule ugenini no choice. Mechi yao wakijapa inakuwa ni bonanza.
Imelala hiyo.
Kwa hiyo nawaza kina Godi Yanga wataenda. Yaani nafikiria wataenda taifa. Kwa sababu wakishapigwa kule huko hata shinde goli 100 haendi.
Kwa nini usiende na ni timu yao hiyo Mandala?
Ndio najiuliza nikitokea Yanga leo kapigwa kule, katoka. Si lazima acheze. Hadi kama watahamasisha nini? Wakaangalie nini labda? Video waende kuangalia nini pale?
Wanasema ikifungwa ikishinda ya kwao.
Nisikilize. Sisi ndio baba wa mpira. Hata wewe nikija kukuuliza swali hapa ndugu mwandishi, kati ya Simba na Yanga mpaka sasa hivi, nikuulize tu swali la kawaida, tukiacha unafiki, tuachane unafiki. Timu bora timu gani? Mpaka dakika hii tunaongea sekunde hii hapa au kitaalamu tunaita half time.
Si bora kwenye nini Mandala?
Timu bora mpaka sasa hivi kutoka Tanzania bara mpaka sasa hivi tulipofikia, kwa sababu mechi ikiisha kuna mchezaji bora wa mechi, si ndio?
Kuna mchezaji bora wa mwezi, pia kuna timu bora wa muda huo tuliofikia mpaka sasa hivi. Mpaka sasa hivi Simba anaongoza ligi. Mpaka sasa hivi michuano ya CAF Simba na pointi 10 kashafuzu. Wote muhitaje bora Yanga. Wote kwa unajua mpira.
Simba ni bora kwenye kombe la shirikisho.
Bora sio shirikisho. Simba ni timu bora mpaka dakika hii. Sio shirikisho ndio timu bora, timu ambayo inacheza kwa mipango.
Kamwe alisema bwana, mtamaliza na pointi 9, mtafuzu kwenda robo finali, mtaoga na mjini ya Mwende. Sasa mmefikisha pointi 10, unamwambia nini?
Kamwe bwana, mimi namwambia kila siku ule mpira hajui. Mimi kama mimi ndio ugomvi wangu mimi na yeye. Yule mpira kauingilia tu katikati, mpira hujui. Ili ukiujua mpira wa Tanzania lazima kwanza unatakiwa Simba uiheshimu, uirespect, uipe heshima yake. Simba ni timu inatakiwa iheshimiwe, ndio maana Simba ikishinda nchi hii inafurahi, nchi nzima. Chunguzeni kwa kitu waandishi. Simba ikishinda nchi yote inafurahi, nchi yote inafurahi, nchi ina amani. Yaani nchi yote inakuwa na amani. Simba ndio timu pekee inaleta furaha ukweli kwenye nchi. Simba ikinapocheza michuano ya CAF hamna mtu wote ana mashaka na Simba. Hata nyinyi waandishi mnakuwa hamna mashaka, mnajua Simba anaenda robo. Ila kuna timu zinaenda kwa mashaka mashaka. Yaani wanaenda kwa shida shida. Leo utaona leo. Sisi tupo hapa tunaangalia yote mpira. Tukitoka hapa tuondoke, tunaangalia yote mpira. Tutakuja tutaongea si mengine hapa. Simba inatumia mifumo. Kuna kitu Yanga anakiongea sana kitu hiki. Naomba niwaeleweshe. Mwana Yanga anakuambia eti oh, hiyo shirikisho, wanaidharau shirikisho. Ah, sawa, hii shirikisho la kubali kombe dogo. Nisimame mimi na shabiki wa Yanga tutambiane. Yanga mimi ananitambia nini? Kama sio kombe la shirikisho.
Sasa mnatambiana vipi wakati upo shirikisho upo klabu bingwa?
Yes, anasema ili kombe dogo la shirikisho. Tukae tusimame hapa tubato utambe ili nione mimi na wewe umenizidi wapi. Mimi naweza nikamwambia nimecheza klabu bingwa nusu finali. Yanga mimi ananiambia nini? Sasa ananiambia kacheza shirikisho finali. Wewe unalisemaje kombe ambalo limekupa heshima? Kombe ile ya shirikisho Yanga ndio likapewa heshima na ile kombe limekacheza nusu finali. Na ndio sababu ndio pointi kubwa anamtambia Simba. Nimecheza finali. Alafu nasemaje kombe dogo? Anatakiwa Yanga aliheshimu ile kombe. Na hii laana kulisema ile kombe ndio itamtafuna atakuwa endi kokote. Laana ya kusema ulipotoka. Yaani siku zote usipadharau sehemu kulipokutoa. Kwa hiyo hii laana Yanga itamtafuna na ndio maana msimu hatoenda robo. Nakwambia laana kulidharau kombe la shirikisho Yanga haendi robo.
Kwa hiyo kombe la shirikisho ni kama klabu bingwa tu yani.
Yaani kombe la shirikisho ni kombe la kafu kama unavyoona la klabu bingwa, na ndio maana hata hapo unaona logo yake. Kombe la nini? La kafu. Unapolidharau unapata laana. Kwa hiyo Yanga amepata laana kwa ajili ya kudharau ile kombe na hawaendi. Laana imewapata.
Mandala Leonel Ateba Mbida amekuwa akisemwa isivyo kutokana na kuto kufunga, na hata tumeona kipindi cha kwanza kwenye mchezo maneno yalikuwa mengi kwake kwamba nini, lakini goli lake limekuwa muhimu sana kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, limewapeleka hatua ya robo finali. Una kipi cha kuambia wana Simba?
Ateba ujue kuna kitu kama tukijue. Mimi kasi naongea kitu. Mastreka wamebadilika jamani, yaani striker acheze unavyotaka wewe. Striker anacheza kutokana na mifumo ya timu sasa hivi inavyoenda. Sasa hivi striker hatumiki kwa kufunga tu. Striker vile anatumika kama beki anayokabia juu, si ndio? Striker anatumika kama kutengeneza nafasi. Pia striker anatumika kubalance timu. Kwa hiyo striker afanye kama unavyotaka wewe. Ila striker anaweza kuja kufanya maamuzi magumu yakakusaidia wewe. Ulitegemea Ateba atafunga goli pale. Lile goli lile umeliona alivyolifunga. Limetokea huku kwenye V, huku nyuma kabisa uwani kwenye chaki. Chaki kwenye chaki ndo lipotokea. Kwa hiyo striker unamsema kana kuja anakuja anafanya nini? Anakuja kukunyanyua na kukupa kimasomaso. Haya umtukane Ateba leo ndio kasababisha sisi tuende robo mapema. Tunakuja kucheza bonanza pale Taifa. Yaani Simba ndo mara ya kwanza tunakuja kucheza mechi ya mwisho tunakunywa juisi. Ahmed Ally alisema juzi mechi ya mwisho anacheza yeye, anacheza Mangungu na anacheza mechi ya mwisho kwa Mkapa.
Ushindi wa leo unawapa hamasa kiasi gani kuelekea mchezo wa mwisho Benjamin Mkapa?
Ndio maana nimesemaje, ushindi wa leo unatufanya mechi ya mwisho Mangungu atacheza namba 9, Ahmed Ally atacheza beki namba 4, mimi mwenyewe nitacheza 5, mimi nitacheza pale winga pembeni 11 nitacheza mimi.
Amesema atacheza namba 5 Mkoba.
Wewe mwenyewe nitakupa.
Wote utakuwa sababu sasa Mandala.
Mimi sio sababu mimi naanza.
Namba 11 Zubeda.
Mechi ya mwisho mimi naanza.